Mambo vipi mwana SnS, karibu katika mahojiano mengine. Mimi naitwa Sadi TZ, hapa tuko na kijana wa nyumbani kabisa, hapa ni kwake kabisa, namzungumzia Creez Favors, Tanzanian guy, Tanzanian boy. Ametoka Spain. Hapa tuna Spain mwingi sana.
Mambo ya olaola mengi sana leo.
Sana sana, karibu sana.
Asante mzee.
Mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa mpira, lakini anakuambia hana timu ambayo anaishabikia kwenye EPL. Unajua ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana. Kuna mtu aliniuliza, "Oya bro wako vipi? Mbona anasema hana timu EPL ama anaogopa zile attack?" Unajua ni ligi ambayo imekuwa na watu wengi sana Tanzania.
Yeah.
Yes, bana, hongera sana kwa tour ambayo umeipiga Spain.
Shukrani.
Si kitu kidogo. Tumetoka juzi kati hapa kuzungumza kuhusiana na IShowSpeed alivyokuja kazunguka Afrika na nini, tukawa tunasema bana tupate pia mtu kutoka Tanzania aende akadisturb pia maeneo tofauti tofauti. So haikuchukua muda sana ukaelekea zako Hispania, ukaelekea zako Spain. Tofauti na kile ambacho tumekiona, natamani kujua kwamba hii ulikuwa umeplani kwa muda mrefu nyuma, ama kuna kipindi tulivyotokea masuala ya kwamba content creator kuzunguka kwenda kwenye nchi tofauti tofauti kama vile tulivyozungumza kuhusu IShowSpeed, na wewe ukapata idea, ama ilikuwaje mpaka tukasema bana mimi naenda Spain?
Okay. Kwanza kabla sijajibu swali lako niseme nawashukuru watu wote wa SnS.
Yeah.
Unajua mimi watu wengi nilikuwa napata maswali mengi sana, bro hatukuoni SnS, hatukuoni SnS.
Yeah.
Guys, SnS bado ni familia, hata kama sasa hivi sipo hapa kiutendaji wa majukumu, lakini this is family.
Yeah.
Naambiaga siku zote SnS mimi ni baba yangu na mama yangu.
Yeah.
Walinilea, walinitengeneza, like imenifanya hapa nilipo. Shout out to my brother Sky, President Baby Sky, like still family inaendelea. Tofauti ni kwamba majukumu sasa hivi kidogo yamekuwa mengi, so unafanya vitu vingine tofauti, au sio?
Na ndio maana hata wakati nazungumza hapa sasa, vipi bana? Sasa kwa sababu we are family, yani hiyo ukizungumza yeah.
Yeah, it's a family thing, yeah. Sisi tunaonana mara zote tu kwamba sionekani hapa na nini, lakini tunaonana mara zote, nipo kwenye mambo mengine.
Yeah.
Hii tour mimi haikuja tu kama bahati mbaya, ni tour ambayo nilikuwa na dream siku moja ya kuja kufanya kitu kama hiki. Walau kwa sababu tumekuwa tunasema mara zote tunataka kuona watu wa ndani wanatoka nje, tunatengeneza watu ambao wanakuwa wakubwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
So kabla sijafikiria hata kwenda nje ya Tanzania, nilitaka kutengeneza fan base hapa Tanzania, kitu ambacho nashukuru Mungu kimeweza kufanikiwa. Sina hata mwaka, nafikiri mwezi wa 5 mwaka huu nitakuwa nafunga mwaka toka nianze haya mambo ya content zangu za michezo. So mambo yamekuwa mazuri, yani nashukuru Mungu kwamba vitu vimekuwa vinakwenda vile ambavyo pengine hata ulikuwa utarajii. So kuhusiana na tour hii, kama nilivyosema, nilipanga kipindi kirefu sana kwamba siku moja walau nije nifanye something cha tofauti, kitu kingine cha tofauti kwenye upande huu wa content za football na vitu vingine. Na nashukuru Mungu ni tour ambayo imenigharimu hela nyingi sana, lakini nilikuwa nimejiandaa kwa sababu ni kitu cha kimkakati zaidi ambacho nilikipanga kwa kipindi kirefu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Na kumbuka siku ya kwanza unaingia live na YouTube na stream, mimi nilikuwa miongoni mwa wale nikawa naona namna ambavyo unaonyesha mazingira.
Okay.
Ilikuwa siku ya kwanza kwa unaonyesha uwanja ule pale wa Barcelona, lakini nitaenda siku fulani leo napita na nini, nikaona mazingira yametulia kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Na nilipenda by the way namna ambavyo ulikuwa unafanya na nini na nini. Kuna vitu natamani kuvifahamu. Unajua unapofika kwenye nchi fulani kuna zile taratibu. Tunaona IShowSpeed alivyokuwa anakuja, kuna nchi ilikuwa inampokea, kuna hata kuna content creator wengine unaona labda Tanzania watazungumza labda kuna issue za vibali na nini na nini. Kwako kule kwa wewe labda kufanya content kama vile unarekodiwa, wao wako vipi?
Bwana, ile nchi nakumbuka hata kwenye video zangu nilikuwa nasema kitu ambacho wamenishangaza, wanakuruhusu ufanye chochote unachojisikia as long as huvunji sheria, hujambugudhi mtu, hujamfanyia mtu yoyote kero ama karaha, unaruhusiwa kushoot sehemu yoyote bila kibali chochote. Content zangu zote ambazo naona nimeshoot Hispania sijaomba kibali kwa mtu. Ilikuwa tu nafika sehemu, kameramani washa kamera, naanza kufanya mambo yangu, namaliza naondoka.
Hamna polisi wala nini anakuja.
Hakuna. Na hata polisi wenyewe ukiwakuta unaweza kuna video nimefanya na polisi, nafikiri bahati mbaya sana sauti ilikatika. Yaani iliniuma, nilikuwa nataka niposti. Siku naenda uwanjani, nilikutana na polisi nje. Kwenye game yangu ya kwanza ambayo ilikuwa nimeenda kuangalia Barcelona na ilikuwa na Rayo Vallecano.
Yeah.
Polisi walikuwa wamemwagwa pale kwa ajili ya ulinzi na nini. So nikawa na wazingua polisi na nini. Unajua wale Kiingereza sio sana, ila baadhi wanaongea kidogo. Umeona? So ile video nilitaka kuipost, bahati mbaya sana ikawa sauti imezingua. So hiyo ni kuonyesha kwamba wamefanya hiyo freedom kwamba ufanye chochote, shoot popote, hakuna masharti, hakuna sehemu ambayo utazuiliwa, uhitaji sijui kuomba kibali, ni wewe tu ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimenishangaza, tofauti na hapa kwetu. Hata ukienda kushoot kwenye duka la mtu tu lazima uombe kibali. Yaani kwetu kuna ile hofu kwamba labda hatuaminiani, unajua kwamba mtu anaweza kaingia kwenye duka langu huyu akaja kuleta vitu vya ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukashuti, mwingine anakuzuia kabisa hata usishuti.
Kabisa.
Lakini mimi nimeingia kwenye maduka ya vilabu vyote ambavyo nimetembelea, Madrid, Barcelona, Villarreal, Girona, maduka mengi.
Yeah.
Zile store zao nimeshoot bila hata kuwaomba.
Nilivyokuwa na yes.
Walikuwa wanashtuka tu mtu ameingia na rekodi, anaanza kuongea, nitawasalimia, nitanunua jezi, nimeondoka.
Yeah. Kama kuna sehemu, kuna duka ulienda, ukiacha Barcelona, ukiacha Madrid, ulienda kuna duka ukutana na watoto wa kike pale, ni duka sijui la club gani, ukawa unauliza kuhusu Tanzania.
Yeah. Yeah. Girona.
Yes.
Duka la Girona, yeah.
Kwa pale tu nifu uko na kamera na hamna shida ile.
Yule dada yani ameshtuka tu mimi nimeshaingia na ninarekodiwa. Umeona?
Noma sana.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni hivyo, afu vibe. Afu na wao pia wanapenda. Unakutana hata na wengine mtaani, wanatamani kuingia yani kwenye video yako, yani wakusemeshe. Unajua wako polite sana. Ni watu ambao wakarimu sana.
Bana.
Ukiangalia Spain ni nchi ya kitalii. Na asilimia kubwa wanasema uchumi wao pia unategemea mambo ya watalii.
Ya watalii.
Kwa hiyo wanajitahidi sana kuwapatia treatment nzuri watu wageni ambao wanakuja pale. As long as umefuata sheria, hujazingua, uko safi kabisa.
Maana nikawa nawaza vibali, unajua vibali vinakuwaga na mtonyo. Nikasema hapa sasa utakopo kuna namna.
Amna. Amna.
Na by the way, unajua ukiwa una stream ama una stream na nini, kuna watu wanakurekodi na nini, ni mtu ulimkodi kule ama kuna mazingira labda ya mtu ambaye unamfahamu yuko kule, natamani kupata pia hiyo setup ilikuwaje?
So wiki ya kwanza ilinilazimu nilipie mtu kwenye wiki ya kwanza kwa sababu nilikwenda mwenyewe, sikuwa na mtu ambaye namjua wala nini. Na ni gharama kidogo, kibongobongo, ni pazito. Lakini wiki ya pili nikaja kukutana na mshikaji mwingine ambaye ni wa kule kule, ila anamdate Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo shemeji.
Shemeji sasa.
Kwa hiyo nikasema sio mbaya, shemeji akarahisisha mambo. Nilichokuwa tunagaramika ni zile labda kwa mfano tukienda uwanjani lazima nitawalipia tickets wote. Ilikuwa ni hata kama ni gharama, lakini unajihisi kwamba uko salama kwa sababu uko na watu ambao mwingine wa nyumbani, lakini jamaa mwingine ni mwenyeji wa pale pale.
Yeah. Unafahamiana nao.
Kwa hiyo ilikuwa kwa staili kama hiyo hapo. Ni gharama kubwa, sio gharama nyepesi, kwa sababu unajua ilikuwa kama mkienda uwanjani na maana nilipe tiketi za watu watatu.
Yeah.
Umeelewa? Kila ninachokifanya ujue ni cha watu watatu, sio cha kwangu mimi peke yangu.
Ukisema unanunua kahawa hapa uwanjani upulize nani baridi nini, lazima iwe uwanjani.
Yes. Yes, lakini imekuwa kama familia sasa hivi. Kwa hata kama sasa hivi narudi tena Spain, wale wameshakuwa kama familia. Huyu jamaa kwa sababu alishanipeleka mpaka kwao, imagine nimekutana na mama yake.
Bana.
Umeona? Kwa hiyo ni kama ilianza kama ushikaji, shemeji, then imekuja kuwa family sasa hivi.
Yeah, hiyo kubwa.
Yeah.
Na kwa yule mtu ambaye ulimkodi siku ya kwanza, ni kwa siku moja ama ilikuwa ni kwa wiki?
Kwa wiki nzima.
Kwa siku ulikuwa unamtoa kama shilingi ngapi kwa siku?
Kwa masaa, saa moja euro 50.
Euro 50 hapo kibongobongo kama shilingi ngapi?
150,000.
Lisaa.
Kwa anakuhesabia umefanya kazi masaa mangapi, mtakuwa mpatie chake.
Bana, bana, bana.
Unajua kule wenzetu wamenyoka.
Na hapo anakuwa na vyombo ama vyote hivi vinakuwa ni vya kwako vya kustream nini?
Alichonisaidia yeye ni lights. Kuna sehemu ambazo pengine zilikuwa zinahitaji mwanga, hizo yes tulitafuta lights, lakini asilimia kubwa mimi nilikuwa nashutia content zangu, vitu vyangu mwenyewe ambavyo nimevizoea vinanipatia wepesi kwenye kuedit, na hiyo ni kushoot, sio kwamba ina edit, kuedit na edit mwenyewe.
Bana. Yeah. Wewe mwenyewe.
Yeah.
Si noma sana. Lisali moja 150,000.
150,000.
Bana, unajua tunavyozungumza hivi, kuna gharama kubwa nyingi ambazo umezitumia. Roughly niliona umesema ni shilingi milioni 50. Natamani unajua tukizungumzia tu kwenye kushoot kufanyaje, na labda hii milioni 50 inakuwa ni kwenye maeneo tofauti, kwenye vitu vyote ambavyo umevifanya, ama iko kwenye engo ipi?
Yeah. Okay, so nilisema milioni 50 kama makadirio tu kwa sababu mimi ilifika muda nikawa naogopa hadi kuangalia akaunti yangu. Ushaona ile hela zinatoka mpaka kuchungulia akaunti unaogopa eh.
Du.
Unasema tu ngoja nichanje nichanje. Sasa ile chanja chanja baadaye unajikuta nilikuwa na kiasi fulani kimekuja kimeyeyuka, kiasi fulani kimekatika. So hiyo milioni 50 ambayo naisema ilikuwa imejumuisha maeneo mengi sana. Nilipiga mahesabu ya ticket kutoka hapo kwenda na kurudi sio gharama kubwa sana, lakini kinacho cost zaidi hoteli, na mbaya zaidi mimi nilifikia 5 star hotel ambayo ni very expensive. Nilifanya hivyo kwa sababu sikutaka kwenda kuchukua apartment, sijui Airbnb, kwa sababu nilikuwa ni mgeni. Nafikiri next time nikienda nitafikiria sasa kuweza okay, nichukue apartment ambayo ni bei rahisi ama Airbnb ambazo kidogo ni cheap.
Mwenyeji sasa.
So nilichukua hoteli kwa sababu nilitaka ile usalama. Nakumbuka niliendaga Dubai mwaka 2022, niliona ile treatment ambayo unapata ukiwa kwenye hoteli nzuri, kwamba hata taxi ukishuka chini unakutana nayo, yani unahisi uko salama. Sasa ukienda kwenye nchi kama hii ambayo mimi ndo mara ya kwanza, hofu yangu ilikuwa ni usalama wangu.
Yeah.
Naweza nikakutana na mtu ambaye ni tapeli, akajifanya taxi, akanifanyia vitu vibaya, unaelewa.
Yeah.
So ndo maana nikasema it's better niingie gharama kuchukua hoteli ambayo najua nitakuwa salama. Kwa hata kitu nikiuliza kwa mhudumu hawezi kunichomesha kwa sababu anajua huyu ni mteja, lazima tumtreat vizuri.
Yeah.
So hiyo ndio sehemu ambayo pia iligharimu hela nyingi sana, lakini hela zingine unajua ni kwenye usafiri wa kila siku. Nikwambia ile wiki ya kwanza ambayo nimekaa pale, gharama tu za usafiri. Mimi nilikuwa situmii sijui train, sijui mabasi, hayo ni cheap, ni gharama rahisi sana.
Yeah.
Sikufanya hivyo kwa sababu ukipanda basi ama ukipanda train linakwenda kukushusha kituoni. Sasa mimi labda nataka kwenda maybe tuseme nataka kwenda Camp Nou. Sijajua basi litanishushia kituo gani. Mimi ni mgeni. Kutoka pale kituoni kwenda Camp Nou nitamuuliza nani?
Ehe.
Nianze kutumia Google Map, nitachoka. So it's better nichukue taxi nitoe hotelini inipeleke mpaka kwenye destination ambayo nataka kwenda.
Yeah, kweli. Mhm.
So unajikuta kutoka tu hotelini mpaka kwenye uwanja wa Camp Nou, taxi anakuambia euro 82.
Mm.
Euro 82 chukua mara 3000. Hiyo ni trip moja tu ya kwenda. Hujarudi, hujafanya mizunguko mingine.
Ina maana hapo euro 80 kama laki ngapi?
Piga 8 mara 3 ni 24, 240,000 na kitu.
Yeah, 240,000
Umeelewa? Hiyo ni trip moja tu ya kwenda.
kwenda.
Hujarudi. Kwa hiyo unajikuta kwa siku nilikuwa nafanya mizunguko mingi kwa sababu nataka kwenda sehemu fulani nikashuti, nataka kwenda sehemu fulani nikashuti.
Mm.
Na hapo ndio hiyo siku wiki ya kwanza ambayo nilikuwa na kamera mani wangu yule mwingine ambaye namlipa.
Mm.
So unajikuta kwamba unatumia hela nyingi sana kwenye usafiri. Chakula pia of course, hata kama unakuta ni bei rahisi, lakini unajua kule yule jamaa ambaye nilikuwa naye, yani inapigwa ile kama draft, vyakula vingi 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 vingi, unakuja kuletewa bili pale 400,000 muda mwingine.
Eh. Eh bane, mchana tu hiyo sasa.
Ni kawaida. Hiyo mlo mmoja tu. Ukipiga kibongo bongo bili imekuja 400,000.
Eh, eh, eh.
Unajua ukitajua euro labda wanakuambia bwana euro 100, unaona kama euro 100 ndogo. Leta kwa bongo euro 100 ni 300,000.
Lakini sio mchezo.
Umeelewa? So ndio hivyo, nashukuru Mungu kwamba amefanikiwa, lakini haikuwa rahisi. So hiyo milioni 50 ambayo naisema ni kwa siku zote 20 ambazo nimekaa, gharama za hoteli, gharama za usafiri, gharama za kwenda kuangalia mechi.
Mm. Mm.
Nimeangalia game ya Barcelona na Rayo Vallecano, nikaangalia game ya Barcelona na Atletico, nikaangalia game ya UEFA ya Madrid na Bayern, nikaangalia pia game ya UEFA, yani Barcelona na Atletico nimeangalia mbili, ya ligi na UEFA.
Mm. Barcelona na Atletico. Mm. Mbili. Ya na UEFA.
Viingilio vya ligi ni rahisi, I mean viko juu lakini sio kama vya UEFA.
Mhm.
Nafahamu ni game moja tu ambayo nilipa kiingilio cha viingilio vya watu wawili, ni mimi na kameramani, ile game ya kwanza.
Mhm. Yeah.
Lakini game zinazofuata nimelipa viingilio vya watu watatu, mimi, huyu jamaa na girlfriend wake.
Watatu. Yeah.
So unakuta kwa mfano kwenye game tu ya Madrid, tiketi ya bei rahisi ilikuwa euro 900 800 nafikiri, tiketi moja
Mm. Kwa 900 unaifanya mara tatu hiyo.
mara 3000.
Mara 3,000.
Yes, milioni 2 kama na laki 7 hivi.
Hiyo ni tiketi, tiketi moja kuingia kwenye UEFA ni milioni 2.
Moja, tiketi moja. One ticket. Na hiyo sio VIP. 2 na laki 7. Na hiyo sio VIP, hiyo ni normal ticket.
Ah.
VIP unakutana na ticket mpaka euro 3000 ambayo ni kama milioni euro 3000 milioni 9 10, ukichanganya na mataksi hapo 10 inafika.
Mm. Watu wanapenda mpira, kwa watu wengi tunaona pale wanashangilia mpira, uwanja umejaa Camp Nou.
Na mzee, mimi nakwambia wakisha release tickets ndani ya muda mfupi zinakuwa sold out.
Mhm.
Na hizo gharama unazosema ndani ya muda mfupi unaambiwa tiketi zimeisha.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uwahi ununue mapema, ukichelewa utakutana na zile za VIP ambazo nazo zinakuwa zimebaki chache ambazo ni bei ghali.
Unajua si tunaona gharama yake ni kubwa labda kulingana na thamani ya uchumi wa kwetu na fedha ya kwetu.
Uchumi wa kwetu yeah.
Kwenye uchumi wao na viwango kama hivyo, kwa unaona ni kawaida tu, ni kama mtu anatoa 200,000 au iko vipi?
Hapana. Kwa sababu hata wenyeji nao ni viingilio vikubwa, ni hela nyingi.
Mhm. Yaani natamani kupata experience. Eh. Ehe.
So unakuta asilimia kubwa wengi wananunua zile ticket za season.
Mm.
Sasa kama ni member wa club kidogo inakuwa ni bei rahisi.
Inashuka.
Unaweza kushangaa labda umenunua ticket kwa euro 200 200 kwenye kila game. So mtu analipa labda season nzima.
Mhm. Mm.
Anajipambania alipe season yote. Kwa hiyo hivyo inakuwa ni easy kwa sababu ni member ama mwanachama wa club.
Mm.
Lakini asilimia kubwa wale watu baki ambao mmekwenda kama watalii nataka kuangalia game, ticket ambazo mnanunua wanasema wanaita resell.
Yeah. Mm.
Kwa sababu asilimia kubwa tiketi zote zinakuwa zishanunuliwa pengine na mashabiki ambao ni members.
Na watu member. Mm.
Sasa kuna wale ambao hawata attend game zote, waga wanaziingiza tiketi mtandaoni, wanafanya biashara nao pia. Kama naamua kuuza tiketi zangu labda za game 4 zijazo, hela yangu inarudi, napata na faida pia.
Mm. Mhm. Da.
So ndo hapo gharama pia inakuja kupanda. Kwa hiyo Imekuwa ni issue ambayo kiukweli ukienda, yes, inabidi ujipange. Game ambazo pengine utaangalia kwa kiingilio cha bei rahisi ni game labda unakuta labda Madrid anacheza na Mallorca, Madrid anacheza na timu ndogo, Barcelona anacheza na timu ndogo,
Mcheza na labda kama
Rayo Vallecano, yes.
Rayo Vallecano.
So hapo kwa mfano ile game ya Rayo Vallecano nililipa kiingilio 570,000 na kitu hivi. Lakini kiingilio kidogo kabisa kilikuwa 400,000 kama na nusu. Hicho ndo kidogo kabisa yani. Na hiyo ni game ya ligi ambayo ni game ndogo.
Ni game ndogo.
Yeah.
Ah, noma sana. Ah, yeah, kwa kweli gharama lazima ziende hivyo. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo mtu, let's say unapokuwa unatoa kitu, kwa mfano kama kwenye content, kwenye nini, kuna ile kwamba itarudi kwa content ambazo umezifanya. Let's say tukizungumza TikTok, Instagram na namna ambavyo umekuwa ukifanya, unaona kabisa kuna kitu kinakuja ama ulitaka ufanye tu kwanza.
Okay. Mi content ambazo nilikuwa nafanya, target yangu sio kutegemea eti nipate hela kupitia views ama nini, kwa sababu hiyo ni ngumu. Instagram sasa hivi unaweza kulipwa Tanzania kidogo, Facebook wanalipa, TikTok ndo hivyo, sijui gift gift, hata waga sipategemei wala siwapa wazi.
Yeah.
Numbers ninazozipata zinanisaidia mimi kuyavuta makampuni ambayo yanakuja kufanya kazi. Sasa hivi nina makampuni ambayo nafanya nao kazi na yananilipa hela nyingi tu.
Yeah. Kabisa.
Na mengine sasa hivi ambayo yamekuja kwa sababu ya investment ambayo nimeifanya, huwezi kuwapatia the same rate card, gharama zile zile, lazima kidogo utaongeza gharama. So hata kama haijarudi yote sasa hivi, lakini nashukuru Mungu kama nimetengeneza foundation ambayo najua itanifanya ni survive katika njia ambayo ni kubwa.
Yeah.
Nime upgrade brand yangu kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi. So sasa hivi hata mtu anayekuja ku negotiate deal hawezi kuja kinyonge nyonge.
Kabisa.
Ninavyokuambia tu, kipindi niko Spain kuna makampuni mengi sana yalikuwa yananitafuta. Tunataka tu sponsor, tuwe sponsors wa tour na nini kwenye siku zilizobaki. Lakini unakuta kuna mwingine unamtajia gharama anaingia mitini. So sasa hivi baada ya kurudi kuna makampuni mengi nitakuwa na mazungumzo nayo. Mfano mzuri ni kuna kampuni nakutana nayo kesho Alhamisi.
Yeah.
Yes, kuna kampuni nyingine wiki ijayo ambao wao wamekubali sasa kwenda na kile ambacho mimi nakihitaji. So yote imekujaje? Kwa sababu mtu anaona engagement, namba ambazo napata kwenye mitandao ni namba kubwa sana ambazo sio rahisi, pengine hazijaja tu kama miujiza, zimetengenezwa kwa kuwekewa pia pesa.
Yeah. Kabisa. Noma sana.
Yeah.
Na ulivyoenda hapakuwa na kampuni yoyote ambayo ilitia mkono kwenye tour yako?
Hapana, hapana. Unavyoona kila kitu nilichokifanya kimetoka kwenye mfuko wangu.
Noma sana.
Yeah.
Yeah, kuna vitu vingi sana ambavyo pia natamani kuvijua. Unajua sisi tunatoka kwenye mataifa ya Afrika, tuna vyakula vyetu. Let's say mimi nikienda Ghana kuna vitu nitakuwa navyo familia, nikienda Kenya, nikienda labda yani nchi za Afrika tofauti tukienda kwenye nchi za wenzetu kwenye mabara mengine labda Europe kama hivyo, umeona eh? Labda kama labda nchi kama hivyo Spain. Natamani nifahamu ulipata shida kwenye nini sana kwenye lifestyle sasa.
I say, okay, unajua kitu ambacho nilijua kitanipatia ugumu ni chakula, kwa sababu nchi za Ulaya mimi sijawahi kukanyaga. Hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na kanyaga Europe. Nikawa nawaza chakula itakuwaje, na tunavyosikia kwamba stories za vyakula na nini, lakini kitu cha kushangaza mzee, wale jamaa wana vyakula vizuri sana.
Yeah.
Ni vyakula hivi vya kawaida, ila wao wameviongezea ubunifu kwenye kuvitengeneza. Nitakupatia mfano.
Ndio.
Bilinganya ambazo sisi tunatumia kuunga kwenye mboga, bilinganya wengi mnazijua.
Ehe. Yeah.
Wao walichokifanya, kuna namna wanaitengeneza bilinganya mzee, inakuwa sijui inachomwa, sijui inafanywaje. Kuna vitu inawekwa, ukiila ukiambiwa ni bilinganya huwezi kuamini kama ni bilinganya.
Na kati kuna muda ukisikia biringanya inapikwa unaona ni yeah man.
Ni kitu gani hicho? Unachukulia poa, lakini wao wameweza namna ya kutengeneza. Kuna vitu sijui wanaita korogeta sijui. Hivyo zinakuwa kama ni bagia, lakini zinakuwa za aina tofauti. Kuna zile za samaki sijui na nini. Ila vitu ambavyo wamevimix humo ndani mzee mwenyewe ukila unasema yes, nakula chakula. So wana vyakula vingi sana ambavyo unaweza ukajikuta unakula na usirudie chakula. Yaani kwa mfano chakula ulichokula jana usile kesho wala usile hata wiki ijayo.
Kwa sababu ni variety nyingi.
Ni vingi aina ya vyakula ni vingi sana. So ni kitu ambacho kiukweli kimenishangaza, na nikawa nasema kama anapatikana hata mtu ambaye ni mtu wa content za chakula na kwenda kwenye ile nchi, angepata content nzuri sana. Wana vyakula vingi sana. Alafu kitu ambacho unapenda unajua ni wakarimu, yani mzee. Wale unaenda sehemu unahudumiwa, mhudumu anasikia fahari kukuhudumia, anatamani asikie una enjoy chakula ambacho anakupatia.
Eh bana.
Umeelewa? Unakuta kuna sehemu tulienda mzee, tumelipia tu kinywaji, tukapewa ni kama mabakuli ya vitu gani sijui mzee. Tumekula tumeshiba afu ni bure hivyo.
Eh bana.
Imagine ni bure. Yani chakula kwao sio shida.
Yeah.
Watakupa na wanaenjoy sana kuona pengine una enjoy chakula chao. So kuonyesha chakula, nilisema nitarudi Spain kwa sababu ya misosi pia.
Bana.
Moja ya sababu ambayo itanifanya nirudi Hispania tena, chakula.
Ni chakula. Na chakula gani umekishika jina hicho kilikuwa ni favorite kwako?
Yeah. Ndio hiyo korogeta, wanaita korogeta.
Korogere. Ambapo ni bagia zimefanywa fanywa.
Sema zinakuwa zimetengenezwa, sio kuna zingine za seafood. Wale watu ambao wanaishi Spain watanisaidia, mimi sijui.
Ehe.
Kuna za samaki, sijui kuna za nini, lakini wanakula sana nguruwe.
Bana ndo
Kwa kama wewe ni Muislamu ukienda Hispania, kabla hujala nyama uliza.
Uwe makini.
Kule nyama ya nguruwe ni kama nyama yao kuu yani.
Bana. Ukiacha vyakula kwenye tukizungumzia tu lifestyle, umesema ni wakarimu pia, si ndio?
Yeah, sana.
Kwa mfano masuala ya usafiri, hizi taxi mtandao ambazo ulikuwa unatumia, unaona kuna namna ambavyo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine labda ingekuwa inakupa ugumu. So natamani kufahamu kwenye usafiri, njia za usafiri ni nini ambacho umekipenda na unatamani kama sisi tungekuwa huko, kwa sababu ukiangalia kwenye nchi kama hizo tunaona labda ni matreni, barabara, manini. Wewe umeenda kuvi experience sasa.
Nafikiri hii kitu ipo kwenye nchi nyingi za Ulaya. Sijatembea zingine, lakini kwa vitu ambavyo ninasikia iko hivyo.
Yeah.
Spain pia wamefanya hivyo, kwa maana kwamba wana mabasi ambao sisi tungesema pengine ni kama ya mwendokasi, yanafanana na mwendokasi.
Yeah.
Wana zile tram. Tram ni kama vile vitreni vinatembea mjini. Vipo kama vipisi kama vitreni hivi, vipo kwenye reli.
Yeah. Tunavionaga kwenye movie hivi.
Lakini pia wana treni zile sasa ambazo zinapita chini. Treni nyingi zinapita underground.
Bana.
Yaani chini ya ardhi wametengeneza barabara huko. Lakini pia wana barabara za magari ambazo zinapita chini. Umeelewa vizuri? So nafikiri ile imesaidia pia hata kupunguza traffic ama foleni kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu nikawa nawaza nikasema siku moja yani atokee mtu mwenye wazo ama kiongozi mwenye wazo akaamua nafikiri barabara za chini ni bei rahisi, sijajua, maengineer mtanisaidia, kuliko kujenga flyovers. Yaani tukasema leo tunachimba barabara kutoka Ubungo ikaibuka mpaka Kimara, hiyo ni underground, si ndio?
Yeah.
Chini barabara, juu ikawa na barabara. Yaani ni eneo moja, tukachimba chini, tukatengeneza, tukafunga juu, tukatandika barabara nyingine.
Ina maana wewe kwenye ule mchongo waliousema kwa kutengeneza plan ya kuondoa inakuhusu yani.
Hii idea nafikiri milioni 10 na nusu ile. Waziri wa ujenzi tafadhali, naomba nikupe idea yangu hiyo milioni 10 naitaka ndugu yangu.
Yeah, kwa sababu ume experience na ukiangalia kwa sababu flyover barabara ya juu kuipeleka mbali urefu zaidi ni gharama. Mimi naona kama ni gharama zaidi kuliko kama kuchimba afu ufunike.
Gharama kubwa kuchimba hiyo. Yes.
Sikuchimba na kufunika sasa.
Chimba inafunikwa juu inapiga barabara, chini barabara.
Kule ndo barabara nyingi hivyo.
Barabara nyingi za chini zimepita nyingi chini sana. So nafikiri imesaidia pia kuepusha hiyo masuala ya foleni kwa kiasi kikubwa sana.
Bana.
Yeah.
Na kwa upande mwingine tukiacha upande lifestyle nani vitu kama hivyo, natamani kufahamu kwenye maduka uliyotembelea. Tumezungumzia maduka ya jezi, umeenda Barcelona, niliona namna ambavyo ulikuwa unasifia chama lako. Pale nguvu ilikuwa ni kubwa sana. Nikaona bana cheki inafunguka, inafunguka.
Yeah, niko nyumbani tena ndugu yangu.
Pale ilikuwa noma sana.
Yeah.
Umeenda Madrid, umeenda kwenye haya maduka tofauti tofauti. Mimi ulivyokuwa unasema unaenda kununua jezi, nikawa nategemea bei itakuwa ndogo kuliko zile tunavyozipata huku.
Huku.
Sasa ulicho ni surprise, niko kwenye live yako bei ukaniambia ni bei ya jezi imefika malaki.
I say. Yeah.
Nini ni cha tofauti? Kwa nini jezi zile unaponunua kwenye maduka ya klabu imekuwa pesa kubwa vile tofauti na sisi ambao tunazipata hizi jezi huku? Ni kwamba hizi za kwetu zinakuwa zimechujwa, sio zenyewe ama ni nini?
Hizi si ni feki, wanafyatua China wapi huko. Unajua iko hivi, jezi ambazo sisi tunazipata, asilimia kubwa ya makampuni ambayo yanatengeneza jezi feki huwaga yanavujishiwa.
Yeah.
Sijajua wanapataje, lakini mara nyingi jezi huwa zinavuja. Kwa mtu, yani sasa hivi kwa mfano jezi ya msimu ujao ya Barcelona imevuja. Ipo mtandaoni sasa hivi unaweza kaikuta.
Yeah.
So kuna makampuni ambayo yakishajiridhisha kwamba hii ndio jezi ya msimu ujao, wanaanza kuzitengeneza.
Yanafyetua.
Ushaelewa? Na waga zinauzwa hata kabla ya msimu haujaanza. Pengine hata club official haija release jezi mpya. Ila unakuta bongo zipo.
Wanazo.
So hizo ndo jezi fake. Jezi ambazo wao wanazitengeneza ni jezi tu original. Na utaona hata quality ukichukua, mimi ninazo nilizonunua, nikivaa zile, nikichukua na nikiangalia na zile ambazo tunanunua Kariakoo ama wapi, unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana.
Yeah.
So jezi zao ni gharama kweli. Kwa mfano jezi, yani jezi ya bei rahisi kabisa, labda unaweza kukuta ni 220,000. Yaani ndio jezi cheap.
Hapo unapewa full, unapewa tu t-shirt. Nani?
Ni tu ya juu. Full ya juu. Yaani hiyo pence ni gharama nyingine. Hiyo tu ya juu. Jezi kwa mfano nimeenda kwenye duka la Bernabeu Madrid, jezi ya Mbappe, Vinicius Junior, wale wachezaji wao jezi zao zenye majina zote ni same price.
Madrid.
Wanauza euro 190.
Ambapo kwa 3,000 ni
Sasa ukipiga euro 190 kwa 3,000 nafikiri inaweza kaja kwenye laki 190 mara 3,000 inakuja ni 570,000.
3 kwenda 400,000.
Jezi moja.
Yeah.
Nimeenda kwenye duka la Barcelona, jezi zenye majina zile za, kuna zile za player na za mashabiki pia. Euro 185 ambao ni kama 555,000.
5 na 55.
Hizi zenye majina ya wachezaji mgongoni. So hii ni gharama ya jezi moja, ambapo kibongobongo ukichukua hii kwa jezi zetu za 15,000 20,000 unapata nyingi.
Na unaambiwa original, kuna original 30,000.
Unaambiwa kuna zile wanasema 50,000 afu original. Sasa unajiuliza original gani?
Original.
Ndio hivyo. Kwa nafikiri wenzetu kitu ambacho wamefaulu pia ni brand.
Kwa hapo tunapigwa kwanza, hata tukiambiwa 50,000 ngapi ze?
Hizo sio jezi, ni fake. Hizi original hata ukichukua kuna QR code nyuma, ukiscan ile pale inakuonyesha kabisa kampuni ambayo imetengeneza hizo jezi, na imetengenezwa, yani details zote unazipata. Yes.
Bana, hiyo ni sababu kubwa kabisa kwamba jezi unanunua ile ndio original iko pana, ndo maana inakuwa na gharama kubwa. Na mnavyokuwa mnachukua jezi na watu pale nini wanaotoka kwenye mataifa mengine, sasa ukiacha Spain pale wanazungumziaje price?
Yeah.
Fresh tu kawaida tu kila mtu anafanya.
Yaani asilimia kubwa mtu ambaye anakwenda pale kama mtalii amejipanga, kwa sababu mji kama Barcelona ni mji wa ghali sana kuishi. Kila kitu ni gharama, kila kitu ni pesa.
Kwenye maduka sasa tukizungumzia hapo hapo sasa usiweke ushabiki kwenye Barcelona ukienda Madrid, tukizungumzia vile vitu ambavyo wanaviuza, ni wapi palikupendeza zaidi?
Yeah. Yeah. Kwenye kuuza vitu. Okay, unajua ukiangalia ukiingia kwenye maduka yote ni kama structures zinafanana kwa asilimia kubwa, yani hata mifumo ya ujenzi, viwanja karibia vyote.
Bana.
Unaweza kusema labda engineer ambaye alijenga viwanja, sio tu viwanja, I mean maduka na museum, makumbusho inafanana. Nitakupatia mfano. Nimeenda kwenye museum ya Barcelona. Ukienda kwenye museum makumbusho ya Barcelona, unaingia kwenye makumbusho, ukishamaliza njia ya kutokea kushoto uwanja, ukitoka ndani, ukitoka unavotoka nje, hutoki tu nje moja kwa moja, unatokea dukani kwanza kwenye duka la nguo ndio utoke nje. Madrid vile vile. Kwa nini wamefanya vile? Wamefanya vile kuvuta wateja, kwamba wanataka uache hela. Na ukiingia kwenye duka unapokelewa vizuri, wale wahudumu nini, utajikuta mwenyewe hata kama una shida ya kununua, utanunua hata scarf, utanunua pengine jezi, chochote kile, lazima utaacha hela. So nafikiri tofauti labda Madrid duka lao kidogo ni kubwa. Yaani ukisema nikilinganisha tofauti ni kubwa kwa sababu hata museum yao walivyofanya, yani makombe tu ya UEFA wamewekea kwenye floor yao, floor yake peke yake. Sijui kitu fulani wamevitenganisha, tofauti na Barcelona. Barcelona wanataka ukienda kwenye duka lao lina juu na chini, floor ya juu na chini. Lakini kwa mfano kama museum hawajaweka vitu mbalimbali. Unaenda hapa unakutana labda nini za Messi, unaingia tu mlango huu. Yaani hawajataka hivyo usumbufu wa mwingi sana. So kidogo duka la Madrid ni kubwa kwa namna ambavyo wamelijenga, structure ya uwanja na vitu vingine. So yeah.
Oh, yes. Vipi tukiacha kwenye maduka, kuna jezi nyingine ulinunua, ni timu gani ilikuwepo?
Yeah. Nimenunua jezi ya Villarreal, nimenunua Girona, nimenunua Espanyol, nimenunua Barcelona, Madrid tu ndo sijanunua.
Hujanunua jezi ya Madrid, wow.
Nimenunua jezi ya Bayern pia.
Oh yeah.
Yeah.
Na price zao zenyewe pia zinakuwa zinashuka chini kutokana na pia na level ya club na nini.
Kwenye klabu ndogo kama hizi Villarreal, jezi asilimia wengi wanauza euro 75.
Yeah, bana.
Yeah, euro 75 kwa jezi zenye majina, zile ambazo hazina majina mpaka euro 60.
Kama 180,000, 180,000 ya.
Laki na 80 hivi, yes.
Okay. Tuje kwenye kuingia uwanjani. Umeingia kwenye kiwanja cha Barcelona, Camp Nou, si ndio?
Yeah.
Umeenda pia Madrid. Pale ndo ulipiga mpaka push up pale.
Sio tu Mtanzania wa kwanza, binadamu wa kwanza kupiga push up Bernabeu.
Ya kwanza.
Hakuna binadamu ashawahi kupiga push up Bernabeu.
Huyo pale ukasema ngoja nini?
Labda wengi wanaoenda waga hawana hayo mawazo, lakini as long as ukuwa na hilo wazo, ukija kufanya basi tambua kwamba kuna Mtanzania alishaweka alama pale, Tanzanian guy, Tanzanian boy aliweka alama pale ya kupiga push ups 40 pale Bernabeu katikati ya uwanja.
Baini. Hivi yes, bana, hiyo ni record sasa hiyo.
Inabidi Guinness waizingatie hiyo.
Tanzanian boy.
Guinness, you have to do something.
Hamna mwingine. Kabisa.
Yeah.
Na tuzungumze kuingia viwanjani kama vile. Unajua mimi nimejikuta nikawa natamani timu zetu ziwe zina viwanja sasa, kwa sababu kuingia vile sidhani kama ni bure kwenda kutalii uwanjani, kwa sababu ukipita uwanjani utapelekwa kwenye sehemu fulani fulani.
Unalipa.
So ni kitu ambacho pia nikawa nafikiria kwenye Inter Milan na AC Milan kwao wako vipi, kwa sababu wanatumia uwanja mmoja ambao ni tuseme ni kama wa serikali, kama kwa Mkapa wanavyotumia Simba na Yanga.
Yeah.
Nikawa nimewawaza pia vitu vyao nini, labda watakuwa na maduka yao kwengine na nini, lakini inakuwa nzuri kama vile unatoka uwanjani umepitishwa kwenye museum, mwisho wa siku kwenye duka.
Duka.
Gharama za kuingia labda let's say uwanjani kule.
Hizo sio kubwa sana. Yeah, kwa mfano gharama ikiwa kubwa sana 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 Inaweza kufika labda kwenye euro 150 hivi.
Ambayo inakuwa ni kama laki tatu, laki tatu na 450,000 ya sababu 15 kwa tatu, 450,000.
300,000, 450,000. Yeah. Sasa hiyo unapelekwa kwenye museum, unapelekwa mpaka uwanjani.
Ah, hizo ndo zote museum, uwanjani, afu unatolewa na dukani sasa ndo ununue.
Hey. Sasa dukani ndo utalipa jezi sasa. Ila hiyo ni package ambayo na sio, kuna video nyingi sijaziposti. Unajua wanavyokutembeza, mimi waliniingiza kwenye dressing room ya wachezaji wa Madrid, hilo niliposti.
Okay. Yeah.
Lakini nikapelekwa kwenye chumba cha mikutano cha waandishi.
Yeah.
Aisee, jamaa wamejipanga. Yaani ile eneo mwanangu unasema ni zuri, yaani wamewekeza hela, wameinvest. Ukiacha hapo, ule uwanja wa Madrid unauona Bernabeu umezungukwa na migahawa ule wote. Migahawa. Kuna floor ya ngapi sio na ya ngapi.
Hapo anachukua kodi.
Kwa kuna watu, yani pale hata kama uwanja hautumiki kwenye mechi, bado unaingiza pesa. Ndio maana pale hawakauki watu. Nje ya uwanja kuna maduka, lakini mle kuna migahawa ya makampuni makubwa haya pia wameiweka mle ndani. Lakini na wao Madrid wana migahawa yao. So ukienda pale unapata chakula huku ukiwa unaangalia uwanja. So kuna namna ambavyo jamaa wanaingiza mapato mengi sana kupitia technique kama hiyo hapo, kuweka migahawa pembeni ya ndani ya viwanja vyao.
Hey, inabidi wizara ikutumie sana mzee. Yeah.
Nafikiri ni mawazo ambayo sio kwamba hawayajui, najua wanayajua, labda tu utekelezaji wake unahitaji gharama na vitu kama hivyo. Natamani siku moja labda kwa mfano pale, kwa sababu Mkapa ishajengwa, lakini kama viwanja vipi ambavyo vinajengwa wakafikiria kuja na hizo ideas, naamini watakuwa wanapata watu wengi sana ambao wanakuja kama kutalii, watu wanapenda historia na vitu vingine. So ni vitu ambavyo maybe vinaweza vikawa implemented hapa Tanzania, inategemea pia na viongozi kama wako tayari kuvipokea na mambo kama hayo.
Okay, tukirudi hapa Tanzania, umefanya content nzuri sana kutembea kwenye maduka ya vilabu kwenda kuonyesha vitu tofauti tofauti, kwa sababu kuna watu wengi Tanzania wanapenda hiyo. Na by the way nimezungumza hivi watu wanajua wewe ni rais wa mashabiki wa Barcelona ya Tanzania.
Mashabiki wa Barcelona. Yeah.
Kwa hiyo ningeanza tena inaonekana kama yani ni vitu tumekuwa tukizungumza, si ndio?
Yeah.
Umeenda kule na nini nini ambacho umetamani kufanya kwenye vilabu vya Tanzania?
Kuvifanyia.
Kuvifanya hapa sasa kama content.
Okay. Kiukweli mimi nakwepa sana kuzungumza mpira wa Tanzania na content za football ya Tanzania. Kwa sababu nilishawahi kusema kuna watu ambao wanazungumza mpira wa Tanzania vizuri kunizidi. Naamini wanaifanya hiyo kazi vizuri sana, so sina cha kuongeza. Lakini sababu nyingine ya pili, mpira wetu unajua umeingiwa na siasa, politics. Yaani kuna kitu unaweza kukifanya kwa nia njema tu, labda umefanya kikawa kina upande wa Yanga, upande wa Simba wanakumind.
Ehe.
Utafanya chenye upande wa Simba, upande wa Yanga wanakumind. Sasa sitaki kuwa katika hizo njia za kutengeneza matabaka kugombana na watu. Ni bora nipambane na mashabiki wa Madrid, hawa na wamudu hawa. Hawa mimi hawa wanisumbui.
Unatumudu. Sema naona kama mpira ukiwa unazungumzia labda hata mpira wa mbele, yani mkiwa mnacharurana, si Manara anasemaga hivyo, mnacharurana, inakuwa ni ile kwamba kutaniana, oye, mmezibuliwe.
Hawanisumbui kichwa. Mimi waga siwapigi spana ile. Kuna dada mmoja anaitwa Benis yuko Ghana. Of course tushakuwa washikaji sasa hivi.
Yeah.
Naye ni shabiki wa Barcelona. Yule ndo anawapiga spana vibaya mno mashabiki wa Madrid. Lakini mimi naelewa maumivu ya mpira. Kwa hata mimi mtu akinitania mambo ya Barcelona najua ninavyoumia. Kwa hata nikiwapiga waga nawapiga ile unauma afu unapuliza kidogo wasiumie sana.
Yeah.
Au sio? So yeah, it's all good. Wanasema tunaita banta hizo eh.
Yeah.
Ni namna tu ya kutaka kuchangamsha genge kwa sababu mpira bila upinzani pia unakuwa hauendi.
Kwa kibongobongo kwa kweli watakusamehe.
Hapana, watanisamehe.
Lakini vipi ku
Labda kibongo nitafanya mambo yanayohusu timu ya taifa. Mimi ni shabiki wa Taifa Stars, ni shabiki wa Mbeya City
Home.
home, au sio? Kwa Tanzania. Kwenye mambo ya Taifa Stars nitajitoa kama kuna aina ya content na AFCON inakuja. Nitakwenda kukiwasha Arusha, ndio viwanja vinatumika hivyo.
Arusha, Zanzibar.
Kitawaka sana. Kitawaka big time. Nitakwenda kote huko. Kote huko nitakwenda.
Noma sana.
Yes.
Yeah, mi nafurahi kusikia vitu vingi. Najua kuna vitu vingi sana inabidi tuweze kuvi-experience kutoka kwako. Kuna maeneo ulipita. Ulipita acha kwenye viwanja hivi na maduka ya vilabu, ulipita kwenye mgahawa wa Cristiano Ronaldo.
Yeah, hoteli.
Hoteli eti mgahawa. Samahani sana, ni mgahawa.
Mheshimishe Ronaldo hoteli.
Ronaldo ni hoteli.
Yeah.
Hoteli ya Ronaldo. Alafu sasa ulivyokuwa unapita kule ndani nikashangaa kumbe kule ndani pia naweza kuna vipatipati, nikajua tu kama litakuwa ni yani ni hall, yani kuna namna kama uko umekaa kwenye sehemu fulani afu kuna wengine wako kule. So natamani kupata experience ya pale na pako vipi, yani kwa namna ambavyo unaona labda gharama.
Okay. Hoteli ya Ronaldo ni gharama za kawaida. Kwa mfano tu kulala pale chumba kwa siku ni euro mia ngapi? Euro mia. Anyway, nafikiri unaweza kaingia mtandaoni unaweza kaona, lakini sio gharama kubwa sana. Ila pale unapoona nilikuwa nimekaa ni kama sehemu ya watu kukaa, kunywa na nini. Ipo sehemu ya nje na ya ndani. Unajua hoteli ni hoteli. Hoteli sio sehemu ambayo wanataka iwe na vurugu nyingi, watu wanapumzika, wanalala na mambo kama hayo hapo.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kimenivutia ni kuona kwamba Ukienda pale utakutana na wameweka Ballon d'Or ya Ronaldo, kiatu cha dhahabu ambacho ameshawahi kushinda, jezi ambazo amezisaini mwenyewe, kuna jezi ya Al Nassr, kuna jezi ya Real Madrid, kuna hizo, yani kuonyesha kwamba like ule umiliki wa Ronaldo upo. Kwa hiyo kuna hayo mambo ambayo wameyaweka. Lakini pia hata ukiwa niliwaonyesha pia ngazi za hoteli ukiwa unaingia, wameandika like masuala ya Ballon d'Or, yale mafanikio ya Ronaldo pia wameandika.
Yeah. Yeah, Ronaldo. Yeah, man.
Na kila floor kuna kitu amekiweka ambacho kinamhusu Ronaldo. Ina floor nafikiri ni zaidi ya 9. Yes.
Ko haukuwa na sana ni kupita tu ni maeneo kama ameandika andika Ronaldo.
Yeah.
So unamwambiaje Samatta kwenye hilo?
Samatta invest nyumbani na mimi ashindwi kujenga hoteli.
Yeah, I mean, kwa hiyo
Samatta hoteli nini vitu kama inawezekana. Yeah.
Na kitu kingine unajua kuna niseme nyinyi mmeleta tasnia mpya nyingine. Unajua utanisaisha pia kuna wachambuzi lakini pia kuna content creators ambao wanazungumzia mpira, aidha anachambua wachambui, aidha anachekesha achekeshi, aidha anakosoa akosoi.
Yeah. Content creators. Football.
Mmekuwa nyinyi na wengi wamekuwa wakijivunia wewe. Niliona Sativa sema bana umemfanya ameingia kwenye fani.
Yeah.
Nimeona pia kuna wengine so walikuwa wanakupongeza. Umekuwa ukipewa credit na hongera nyingi. By the way, mimi pia najifunza kutoka kwako kwenye hicho kitu ambacho umekifanya. Mwanzoni wakati unaanza kuna watu walikuwa wanafanya before, kwa sababu mimi kuna watu wanambia, yani tasnia inakuona wewe na wengine ambao wakija wanasema Creez.
Kwa Tanzania hakuna mtu alikuwa anafanya ninachokifanya. Na mimi niliona wa Nigeria wanafanya, watu kutoka UK wanafanya, nikasema hiki kitu mbona mimi natamani kukifanya. So kwa nini Tanzania hakuna mtu anayefanya? Kwa nini East Africa haifanyiki kwa ukubwa huu? Wengi wanaifanya labda ile kiushabiki na nini, unajua ile mtu atakwenda atashangilia timu yake ikishinda, lakini sio kutengeneza content za football. Mimi sio mchambuzi na sipendi mtu aniite mchambuzi kwa sababu kuna watu ambao ni kazi yao professional kabisa, ni wachambuzi.
Ndiyo.
Lakini mimi ni content creator ambaye natengeneza football content na nimejikita hapo. Ingawa ukija kwenye content zangu sasa naweza nikakupa analysis, siwezi kwenda deep kama ambavyo wanaweza kufanya watu kama kina George Ambangile na wengine. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana kwenye uchambuzi wa football, lakini naujua mpira, yani sio mweupe kichwani, naujua mpira vizuri.
Yeah, kweli.
Yes, kwa hiyo nafanya content za football kwa lengo la kuentertain, kuleta kitu ambacho Tanzania kilikuwa kifanyiki. And I'm happy kuona baadhi, sio tu baadhi, watu wengi sasa hivi wanaibuka.
Kiwanda kimekuwa.
Yes, na umeshaona wanatoa credit, waga wanasema kabisa, na wengine wana DM kabisa, brother, mimi umeniinspire, nataka nifanye.
Yeah.
Yes, fanya. Ni vizuri tukishakuwa wengi pia, at least football na sisi tunayamsha, tunaichangamsha, kwa sababu unajua football ilikuwa serious sana Tanzania, especially mpira wa kimataifa. Mtaani huku watu wanauzungumza kwa ukubwa sana, kuna hizo utani, ubishi unaendelea, lakini nani alikuwa anaweza kuamplify hiki kitu? Nani ambaye alikuwa anakiweza kukileta hiki kitu kwenye mitandao kikawa kina impact? Nikasema I can do that.
Yeah.
So nashukuru Mungu kwamba nimeleta katika hiyo level, na mimi ndio mtu wa kwanza Tanzania kufanya. Nobody alikuwa anafanya before.
Yeah. Bana, napenda zile this is not looking good ya ukishaona hivyo. Au ukitokezea najua Barcelona kashachezea huyo.
Chakula za uso.
Chakula za uso. Ni game gani ishai kukukera zaidi, yani ilikuumiza sana?
Yeah. Mimi game yote ambayo Barcelona anafungwa inaniuma sana. Sijawahi kuzoea.
Ila akifungwa na Madrid inakuwa noma zaidi.
Ila akifungwa, okay. Barcelona afungwa na timu zote, ila asifungwe na hizi timu mbili.
Yeah.
Real Madrid ndo number 1. Yani hiyo mzee waga mpaka anatetemeka. Lakini pia PSG. Mimi PSG na mind kwa sababu wametuharibia mambo mengi sana.
Eh bana.
Walituvurugia issue ya Neymar. Of course ni hela, ni wachezaji wanauzwa.
Messi.
Messi ile tulishazingua wenyewe. Lakini pia wanataka kuleta chokochoko kwa Lamine Yamal. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya niendelee kuwa mind PSG. So naumia sana nikifungwa na Madrid, hiyo ndio inaniuma. Lakini timu nyingine ambayo imejipendekeza kwenye maumivu yangu ni PSG.
Eh bana.
Yeah.
Na sasa hivi unavyofanya, unavyoendelea kwenda kwenye hizi content, unavyokuwa unazungumzia, unajiona ukienda kuwa mchambuzi wa mpira sasa?
Mimi siwezi kuja kwa mchambuzi.
Haupendi hiyo?
Siwezi. Kuna media nyingi sana zimekuja zinataka kunipa kazi, nikasema no.
Yeah, nikupone
Mimi kwanza sina plan ya kufanya kazi kwenye media.
hapo sasa umeenda nikopo ili uniambie kwamba hapana, nikuulize hata kwenye namna unavyozungumza.
Yeah.
Vipi kuna media Tanzania zimekutaka uende ukafanye kazi kwenye media?
Yes, wamekuja wengi sana. Wengi sana. Nilishawaambia kitu kimoja. Siku ambayo nitaacha kufanya kazi SnS, sitakuja kufanya kazi kwenye media nyingine kwenye jambo lolote.
Na ndio hicho kitu ambacho nimekuwa nakisimamia siku zote. Sasa hivi sifanyi kazi SnS, SnS imekuwa familia. Lakini siwezi eti nikaenda kuajiriwa kwenye media nyingine yoyote. Sasa ni bora nirudi SnS. Hakuna media ambayo naweza nikawa niko comfortable kufanya kazi. So sasa hivi nafanya mambo yangu mwenyewe. Zishakuja media hivyo kuajiri na nini, lakini hapana, mimi sitaki kuwa mchambuzi na sitakuja kuwa mchambuzi wa football. Mimi ni football content creator.
Content creator.
Yeah.
Okay, tumalizie maana kuna vitu vingi nikisema tuzungumze kwa sababu wewe nyumbani, familia, hata nikikaa baadaye nikaona mbona kuna swali nimesahau, nitakuita tena maana vitu ni vingi.
Of course. Njoo tuongee. Yeah.
Kwa nini hauna timu ambayo labda unashabikia Bongo kwa sababu nyumbani pia?
Mbeya City.
Yani, okay.
Tanzania ni Mbeya City.
Mbeya City kwenye hizi hasa watani wa jadi hapa Dar es Salaam, hasa Dar es Salaam si ndio nyumbani Dar es Salaam hapo unapokaa wewe unasema kwenye
Sina timu hapo. Wote mimi nawafuatilia, sina timu hapo. Mimi ni Mbeya City na timu zote za Dar nazishabikia zote.
ni umesana.
Simba, Yanga, Azam, Kinondoni nini wale KMC, yeah.
Okay, no. Nani KMC
Wote nawashabikia.
wote unashabikia.
Wote wanangu.
Ndio sana tumezungumza vitu vingi, labda kwa chochote ambacho kimetokea kwenye tour yako na tujakizungumza. By the way, niliona mashavu mengi ile siku, nilipenda sana. Nimeona kina Eliudi wanasema bana leo mwenetu anaenda kufanya jambo, nikamwona Sativa na wengine wengi, nikasema safi, yani ile ilikuwa noma sana.
Yeah. Yeah. Unajua sisi kwenye football, football ni love, ni upendo. Na ndio maana unakuta watu wengi wanasupport ninachokifanya kwa sababu hakuna haja sisi hatueni, sisi tuna enjoy tunachokifanya. Ndio maana unakuta mtu kama Eliud leo yuko comfortable kuniposti, kuni hivyo.
Yeah.
Au wengine wote ambao kina Ativa na wengine wote, yani wako comfortable kunizungumzia, kuniposti kwa sababu sisi watu wa football hatuna tatizo. Mpira umetuunganisha na umekuwa kama ulevi. Ushaona watu wanaokunywa pombe wananyimana pombe? Haiwezi kutokea.
Hapana.
So ndo kwenye football inavyokuwa. Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba nimeanza safari yangu mpya guys, mnisupporti kama ambavyo nilikuwa hapa SnS. Sasa hivi nina miezi 11 nikiwa nafanya mambo ya content, ingawa nilikuwa nafanya pia hata kipindi nipo SnS. So sasa hivi toka mwezi wa kwanza nafikiri ndo sijaanza nimeacha kusikika ama kuonekana SnS, lakini nina jambo langu lingine nalifanya. So kuna tour ambayo inakuja ni season 2. Hii tour ya kwanza niliita The Dream Tour. Ni tour ya ndoto yangu. Na nashukuru Mungu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
So season 2 nafikiri itakuwa ni kubwa zaidi.
Nchi gani hiyo? Alafu swali langu sasa
Kuhusiana na nchi nafikiri tutafahamishana ndugu zangu panapo majaliwa, tuombe heri na uzima, lakini hiyo tu ni waahidi kwamba itakuwa kubwa kuliko.
Yeah. Upande wa burudani vipi? Tukiwa tunamaliza vipi kwenye burudani nini sasa hivi tukusamee?
Yeah. Huwezi amini, nimeunfollow wasanii. Wale walionifollow nimewaacha.
Ehe.
Nimeunfollow wasanii, nimeunfollow pages zote ambazo zinahusiana na masuala sijui ya umbea, sijui vitu gani.
Ambo bana.
Kuna namna imenifanya kama nimekuwa free, yani kwa sababu hizi stories za kufuatilia maisha ya watu mzee, kuna muda kichwa mpaka kinapasuka. Unaelewa? So kiukweli sasa hivi kuna stories zingine mimi mpaka nipigie mtu, fulani kafanya nini, imekuwaje? Nyingi watu wale ambao ni wana SnS ambao ni washikaji zangu.
Yeah.
Bwana issue sasa kuna wengine bado wanasahau, wananiulizaga.
Yeah.
Imekuwaje issue fulani? Naambia mzee mimi sielewi. Yaani sasa hivi niulize mambo ya mpira nitakuelewa.
So kwa nini sio unfollow? Yaani kuna wale ambao uliwafollow hawakufollow back.
Sasa hivi
Ukiangalia unaona sasa wewe bana.
sasa hivi sina muda tena kufuatilia hizo story kwa sababu natakiwa ni focus kufuatilia kitu ambacho ninakifanya.
Yeah. Oh yeah.
So unakuta labda wasanii niliofollow ni wachache ambao wamenifollow, wachache sana. Umeona? Lakini asilimia kubwa wengi nimeunfollow, na kwa sababu nataka niwe naona vitu ambavyo navitengenezea content kila siku.
Yeah.
Hivi vingine vinaweza vikani distract, nikatoka kwenye mambo yangu nikaanza kuconcentrate na umbea, sijui nani nikamsuta nani, inakuwa sio sawa.
Yeah. Kwa anayetaka kufanya kile ambacho unakifanya, kuna hela huku aingie.
Of course, njoo na mipango yako, jipange vizuri, Mungu anakufungulia neema, mambo yanakwenda. Mimi sasa hivi maisha yangu kwa kiasi kikubwa yanategemea huu upande. Naendesha maisha yangu kwa staili kama hii hapa. Na nashukuru Mungu ni mwema sana.
Bana, hongera sana. Nimeona pia deals nyingi
Asante. Yeah.
makampuni yanakuja unafanya nayo kazi, sio kitu kikubwa.
Yeah.
Bana, kiwanda kinazidi kukua.
Nashukuru Mungu.
Na ninapenda issue ya content creator imeleta, kuna tasnia zimeingia hapa katikati ya kuwa nimeshapenya, kuna nyingine zikitokezea zinapigwa mawe kama wachambuzi wa muziki.
Wachambuzi wa muziki, wanangu wakina Elmando.
Lakini tunapambania hapo hapo hivi.
Koma yenu ndugu zangu. Na wewe inabidi uwe mchambuzi sasa hivi.
Yeah,
Inabidi na wewe sasa, manake SnS lazima iwe na mchambuzi.
yeah, wachambuzi.
Haiwezekani media zote zina wachambuzi. Yaani hata Piga mawe, kwenye kupiga mawe piga jiwe.
Yeah.
Ukiona unaogopa weka kwenye peji yako.
Na nimeanza hivyo na nafanya na naona matokeo. Ndugu zangu wa SnS wakiona vile sasa wanasema kwa nini hichi kimekuja hivi, lakini yale ni mawazo yangu. Ngoja bora hata hapa yale ni mawazo nafanya kama unaonaga zile pia ambazo nazipandisha nazifanya hizo nachambua, lakini kuna muda mwingine huwa pia mimi napenda kuwa na expert.
Yeah. Yeah. Yeah, naona.
Kama mtu namsifia natamani pia na yeye aongee, kwa hiyo naekaga pia na sauti zao ya kwenda hivyo tofauti.
Okay, mnafanya vizuri sana.
Lakini kuna siku nikiwa mwenyewe niko namzungumzia msanii, msifikiri labda vipi kwamba yani huo ndo msimamo wa SnS. Yaani mtu anaanza jamani ni mawazo yangu kuona.
No. Haya ni mawazo yake kwa ufahamu wake na vile ambavyo anaweza akafikiria.
Ya, ina maana na wewe pia pale ni kama tuna discuss. Mimi natoa mawazo yangu na wewe ya kwako toa pale kwenye comment.
Yes.
Sasa unakutaga mtu pale ananivamia. Jamani, huyu jamaa unajua zi. Hata na mimi hapo niseme this is not looking good kabisa.
It's not looking good.
Yeah, noma sana.
Yeah.
Malizia Tanzanian guy, Tanzanian boy. Twende na jina moja.
Yeah.
Uone ukitumia mawili kama yanakuwa yanachanganya. Yaani kama twende na tag moja.
Okay, yote na maana moja, lakini nafikiri Tanzanian guy na make sense.
Inaenda. So sasa hii bana huyo.
Yeah. Na nafikiri jezi zangu pia kwenye next tour jezi zangu zitakuwa zinasomeka Tanzanian guy.
Yeah. Tanzanian guy.
Yes.
Mazawadi si unao lakini maana tumekusubiri sana.
Zipo kibao, zipo kibao.
Noma sana.
Begi zimejaa zawadi za kutosha, mje nyumbani tu.
Noma sana. Bana, tumefurahi kwa kuzungumza mengi sana na Creez Favors, moja kati ya wadau wakubwa kabisa burudani, moja kati ya watoto wa kwanza wa SnS. Tunakuja huko wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa.
Sisi ndo vijana wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa SnS.
So tunajifunza mengi kutoka kwake, kutoka kwao yeye na Esco Donald, Skywalker mwenyewe, father pale na Madam President.
Yeah.
So tumejifunza vitu vingi. So nimefurahi sana, hongera sana na tamani tour nyingine iwe kubwa zaidi na zaidi.
Yeah. Of course.
Pamoja sana. Kama umetupata vizuri, kuna vingi ambavyo umejifunza, basi maoni yako yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, shout za nguvu kwake Creez Favors, nyuma kamera amesimama Mark Wiz II.